Jambo mtazamaji, bila shaka hapana shaka kwamba soko linaloitwa Kenya limeshaingia wauzaji wanaoitwa wanasiasa, na kinachouzwa kwa Wakenya bila shaka ni swala zima la marekebisho ya katiba. Kuna lile jopo la maridhiano la BBI ambalo linaendelea kuandika ripoti yake. Ripoti hiyo inatarajiwa kutolewa hadharani baadaye mwezi ujao, mwezi wa Oktoba. Lakini vile vile tuna pendekezo lingine la marekebisho ya katiba ambalo linasukumwa na chama cha Third Way Alliance, na yote haya yamekuwa yakizua joto la kisiasa humu nchini. Tunataka tuangalie tu kwa mukhtasari sana au tu vile vile kwa kina zaidi nini haswa kinaendelea katika mchakato mzima huu au katika mjadala mpana huu wa marekebisho ya katiba. Wengi wameanza kuzungumza kwamba BBI inapendekeza hiki na hiki na hiki na hiki, wakati ambapo ripoti bado haijatoka, na tunajiuliza, je, swala zima hili la BBI lilikuwa la kumchukua Mkenya na kumzungusha katika duara ili hali matokeo yake yameshabainika? Hilo ndilo swali ambalo tutakuwa tunalizungumzia kwa kina zaidi hapa studioni. Nina wadau kutoka sekta mbalimbali na ni wahusika katika mjadala huu. Kwa upande mmoja na Fred Okango ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance, chama ambacho kinauza bidhaa hiyo ya Punguza Mizigo katika soko linaloitwa Kenya. Pamoja naye hapa ni Mheshimiwa Reuben Ndolo ambaye ni mbunge wa zamani wa Makadara. Pamoja na sisi hapa ni vile vile ni mwakilishi mwanamke kutoka kaunti ya Baringo, Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot, na pamoja na sisi si mgeni sana katika studio zetu, wakili wa masuala ya katiba ndugu George Kithi. Asanteni sana kwa kuweza kufika na kufanikisha mjadala huu. Lakini kabla ya kuanza, jana kumekuwa na cheche za maneno kutoka kwa wanasiasa wa kada mbalimbali kuhusiana na BBI na Punguza Mizigo. Tusikie wamesemaje. Naibu Rais mwenyewe akisema kwamba pana haja gani ya kuwa na mapendekezo ya katiba yatakayobadilisha hali na maisha ya jamii tano nchini na kuacha jamii zingine nje. Tusikize.
Tukibadilisha katiba, kabila tano za Kenya zipate vyeo na zile kabila 37 zitaenda wapi katika Kenya hii? Tutabadilisha katiba kupatiana vyeo ya makabila.
Juzi nikasikia wakisema kazi ya BBI ni kutengeneza viti tano wapatie wale wadosi walianguka kura. Lakini mimi ni kijana, na nikiwa kijana, Mheshimiwa Deputy Rais, kwa ofisi yangu kumejaa CV ya vijana wa Kenya ambao hawana kazi, na wameniambia kama kuna kubadilisha katiba kutafuta kazi, kwanza tubadilishe, tutafutie vijana wa Murang'a na wa Kirinyaga kazi.
Let us not be distracted by agendas of those who seek to change the constitution after every election to see if they will get a shortcut to power. Because we know who are the owners of changing the constitution and threatening us with tsunamis.
Hata wakileta hiyo BBI ambayo ni beba baba, tuite bebarandum. Hata wakileta bebarandum, alafu walete memorandum, waongezee corrigendum, alafu wakimaliza waweke addendum, baadaye wandunge momentum. Sisi wa Meru hatutasahau na wewe sababu ya ile kazi mzuri umetufanyia.
Ndio wauzaji hao wanaoitwa wanasiasa, mtazamaji, soko linaitwa Kenya. Pengine Mheshimiwa Gladwell, tayari watu wameanza kuzungumzia BBI na inapendekeza hiki na kile na kile. Tunaruka kabla ya kamba kuanza kuzunguka? Nani anajua nini kiko kwenye BBI?
Asante sana swali, asante. Umesikia hapo mbeleni ndugu yangu amesema afadhali wale wako na kitu wanazungusha wakisema tunataka hii na ile na ile, na kubaliana naye. Ni ukweli kwamba BBI hatujaona ripoti yake kamili, ijakuja. Watu walipeana mawazo yao, maono yao, hata sisi wengine tulipeana, lakini kisha tunangoja ripoti yao. Manake sasa hiyo tu ndio njia ambayo sisi wengine tungepeana maoni yetu, ambapo walizunguka pia, tulisikia walizunguka Kenya mzima, hata Baringo walikuja wakiendelea kuchukua maoni ya wananchi, wasikie ni nini tunasema. Nakumbuka wakati tulienda kupeana sisi yetu, niliona pia watu wa seneti pia waliingia kupeana zao. So jambo ambalo kweli unalisema ni kwamba swala lenyewe halijakuja.
So watu wako tu na mausia, wanawaza tu kwamba swali litakuwa hivi, litakuwa vile. Sijui kama wale watu wako pale ndani ndio wanawapa haya mawazo ama wao watu tu ndio wanafikiria. Lakini kama wengine ambao hawajui maono yao ama ripoti ile, pia mimi sijaiona. Kwa hivyo tunangojea. Sisi kama wanawake ni vile tu tulipeana upande wetu vile tungependa tufanyiwe iwapo ripoti hiyo itakuja. Kila mtu ako na uhuru ya kusema vile wanataka. Sisi wanawake tumesema tungependa kama katiba itaenda kubadilishwa, kwa sababu unajua thuluthi mbili kwa tatu ambayo ilikuwa kwa katiba yenye iko sasa imeshindikana na tumeshindwa kupata hiyo thuluthi ya wanawake kwa uongozi.
Imeshindikana. Kuna na bila shaka huu ni mjadala ambao tutakuwa nao katika meza hii, na Fred Okango yuko hapa, manake kumekuwa na gumzo kwamba hata hili swala la punguza mizigo linalenga kupunguza viti vya wanawake, labda utakuwa unalizungumzia baadaye kidogo.
Ndio hiyo.
Lakini wakili, taswira ambayo inajitokeza na kauli ambazo tumezisikia kutoka kwa wanasiasa ni inasawiri picha ambayo ni kana kwamba watu wanajua BBI ina nini ndani yake, na kwamba swala zima la kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya lilikuwa ni la mchezo wa sarakasi na kuwachezea Wakenya shere. Sijui una kauli gani?
Naam, ni swali ambalo litamkumba Mkenya kwa sasa ni kama kuna dhati ya kubadilisha katiba, na hakuna tashwishi kwamba Wakenya wanakubaliana kwamba kuna umuhimu wa kuchunguza upya vipengele vya katiba ambavyo kidogo havikuwa sawia na kuipiga msasa. Njia ya kuigeuza katiba ikawa katiba yenye inajieleza ni njia gani itakayofuatwa. Lakini jambo ambalo lazima Mkenya akumbane nalo ni kwamba njia hiyo ni lazima ipitie kwa njia ya siasa, na tunalikumba hapa ni mfarakano wa kisiasa, ili mradi tu kwamba kila mtu ajipige debe wakati wa uchaguzi wa 2022 awe na upato ama usemi ama ushawishi mkubwa kwa mandhari ya kisiasa wakati huo. Lakini pia ukumbuke kwamba kama kutakuwa na mabadiliko yoyote kwa sasa, yatakuwa yanapiku mandhari ambayo itakuwa mwaka 2022. Ikawa kwamba kama kuna viti fulani vitakavyobuniwa, vitakuwa viti vinavyolenga ubinafsi fulani kwa sasa. Kisha ikawa kwamba kuna njia moja tu inatambulikana kwa mtu kupata uongozi, na mashindano hayo lazima yawe yatapitia kwa njia fulani kulenga uongozi huo, na ni njia ya kisiasa, na pili ni njia ambayo itamuliwa kwa mpito wa kikatiba. Kwa huwezi kwamba wewe ni mwanasiasa unadhamiri kuchukua uongozi, kisha wakati wa malumbano ya njia ya kuchukua uongozi uwe huna semi yoyote. Ni lazima utataka kutajika na semi ambazo zitaongoza mahali ambapo ndipo wakati utapata itakuelekea kwa urahisi zaidi ama kwa ushawishi zaidi wa kupata uongozi huo. Sasa shamiri ni hili kwamba kwa sasa ni mwanzo tu wa siasa zikawa zinaalika, kwa sababu hatujafika mahali ambapo tunataka ama tumekubaliana kwamba vipengele vya mabadiliko ni vipengele fulani, lakini kuna siasa ambayo kila siku huwa inadunisha ukweli. Mkenya atakalo tunalijua. Kwa mfano mambo ya kazi, tukawa tunasema kuhusu siasa ambazo kila wakati kukiwa na uchaguzi baada ya miaka 15 kuna huu mtafaruku na sintofahamu za kikabila. Sasa mwananchi anaelewa ni jambo gani alilitaka yeye mwenyewe, sauti yake hasa katika demokrasia ni kwamba demokrasia si sauti ya mnyonge inayosikizwa, ni sauti ya kiongozi. Hata yule kiongozi akiwa mnyonge leo, wakati umempa uongozi, anabadilika akawa mtu mwenye ufahamu, mtu anaye hadhi kubwa kushinda mtu wa kawaida, kisha ana ushawishi. Sasa demokrasia ikawa kwamba ni lazima ile nguvu yako ama semi zako ama sauti yako iwe itasikizwa na mtu fulani ama utasemezewa na mtu fulani. Ikifika hapo ni kwamba yule ambaye umemchagua umempa mamlaka ya kuweza kuongea.
Wakili, Toba, unazungumzia samani, unazungumzia kwamba kuna hisia miongoni mwa Wakenya kwamba pana haja ya kuangalia upya katiba yetu na kurekebisha baadhi ya mambo, na huo ndio ukweli wa mambo.
Kwa hivyo naam, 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 naam,
Lakini ikiwa kama hilo litafanyika na liwe litafanyika kwa ajili ya watu labda kujitakia makuu kupitia ubinafsi ambao unauzungumzia, Hilo linatuweka wapi kama Wakenya?
naam.
Maanake tunaona mwaka 2007, 2008 kulipokuwa na machafuko, tulikuwa na aina fulani ya makubaliano ya kisiasa kwa ajili ya kuleta utulivu na tukaunda baadhi ya viti. Mwaka 2013 hivyo viti baada ya katiba kubadilishwa, viti vikawa havipo tena. Tunapania kama taifa tena kurudisha hivyo viti. Vina nafasi na vina ari na pengine vina nia ya kubadilisha maisha ya Mkenya wa kawaida, au baada ya tena siasa za 2027 tutakwenda debeni na kutaka tena mabadiliko mengine, kwa sababu kuna watu wengine wakati huo watakuwa wanataka viti fulani?
Ni swali zuri umeeleza, kwa sababu Mkenya pia ana swali kama hilo. Ni kwamba, na nikawa naelezea kwamba demokrasia huwa tunachagua viongozi ambao tunawapa mamlaka. Hakuna kiongozi hapa nchini ambaye anaweza sema ni kiongozi bila wananchi. Ukimpa yule kiongozi mamlaka, anakuwa na ushawishi. Sasa ushawishi ule ikaja ikawa kwamba kila kitu kitakachofanyika lazima kimlenge, yeye atasema nini ama ataridhiwa kivipi. Ndio sababu ikawa mwaka wa 2007 na 8 kuna viti maalum viliweza kuundwa kutengenezwa kwa watu fulani, ili mradi kwamba amani iweze kupatikana. Na dunia mzima iko hivyo, kwa sababu kuna viongozi ambao kama kuna rabsha, kama kuna vita vya nchi fulani ama vya kikabila, huwa wao ndo viongozi. Ikawa kwamba kama kutakuwa na siasa ama vile siasa ya mandhari ilivyo hapa nchini, kuna watu fulani ambao wao bila kuwasikiza na bila kuwakubalia wawe na aina fulani ya utulivu ndani ya siasa, kutakuwa na utovu wa utulivu.
Patakuwa hapakaliki.
Kwa hivyo lazima tukubali kwamba kuna utovu fulani wa ukweli ndani ya demokrasia, kwamba watu fulani wakiwa wana sauti kutushinda kwa sababu tumewachagua, ikawa kuwahifadhi baadaye ni vigumu, wakatakalosema ndo ambalo tutalifuatilia.
Tutalifuata.
Ndo ikawa leo viongozi fulani tupende, kama kuna mambo fulani tunayapenda, lakini viongozi fulani wakiyapikwa ama wakiyakataa, vile vile itabidi tuwafuate. Ndo sasa ikawa kwamba yote tunayafanya, lakini wale viongozi wenye ushawishi zaidi ndo ambao wataweza kuendesha hili gurudumu la mageuzi. Mkenya atapata sauti yake kama vile ambavyo maoni mengi yamepeanwa, lakini mwishowe semi kamili zitakuwa ya wale viongozi wenye ushawishi mkubwa hapa nchini.
Asante sana viongozi wenye ushawishi mkubwa hapa nchini. Fred, nyinyi mko katika harakati za kusukuma swala zima la punguza mizigo, lakini kama ulivyoona kwa upande mwingine, hao viongozi ambao wakili anazungumzia wenye ushawishi mkubwa nchini wameshachukua msimamo wao kuhusiana na swala zima la kuunga mkono BBI au kupinga.
Naam. Naam.
Nyinyi mko
Asante sana. Wajua, wananchi kwa sasa wamerevuka sana, na kuna wakati ambapo wananchi walikuwa wanasomewa katiba au mapendekezo ya kurekebisha katiba. Wakati huo ulipita. Tunapozungumza sasa hivi, mwananchi wa kawaida ambaye yuko kule chini, Wanjiku, Atieno, Chebet, wamerevuka mno. Kwa sababu nitakupa mfano. Wale ambao wamechukua msimamo kwa mapendekezo ambayo Wakenya hawajayaona. Sijui wale ambao wanasema Wakenya wangoje mapendekezo ya BBI wanawaambia hivyo kwa nini, ilhali katiba ya Kenya imeorodhesha wazi jinsi ya kuleta mapendekezo ya kurekebisha katiba, mfumo wa kufuata na kadhalika. Sasa wanapoambia wananchi kwamba mfutilie mbali ile punguza mzigo kisha mngojee, wajua ukiwa unahisi njaa unakula sasa hivi. Unahisi njaa sasa hivi, lakini unasema mimi nitakula kesho, lakini nahisi njaa. Jamani.
Kuna kitu, samahani sikukate kauli, kuna kitu ambacho wakili Kithi amelizungumzia kwamba hatua yoyote ambayo inachukuliwa na mwanasiasa huwa ni hatua ya kuangalia mbele na kujiweka katika nafasi nzuri zaidi katika mashindano ya mbele.
La pili, naam. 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 Naam.
Wengi wanahisi kwamba Third Way Alliance imekuja na suala zima la punguza mizigo kujiweka katika nafasi bora zaidi kule mbele na hakuna maslahi ya Wakenya ndani yake.
La, la, la hasha, la. Wacha nikueleze. Sisi kama wanachama wa Third Way Alliance tulienda kwa wananchi na hoja tatu kwanza. Wakatuambia sisi tungependa katiba irekebishwe, lakini hizi hoja tatu hazitoshi. Tukazunguka Kenya hii tukawa na hoja 16. Tukaziweka hizo hoja 19 katika maudhui 7. Na Wakenya wakasema lile la muhimu zaidi ni uwizi wa mali wa umma. La pili wakasema wangependa kuona ugatuzi umeimarishwa. Ya tatu wakasema kwamba kuna uwakilishi uliopita kiasi, ni wengi zaidi, na hii yote ni mizigo. Na la nne wakasema wanawake hawajapewa nafasi katika uongozi wa kisiasa. Ni vipi tutakavyofanya ili wanawake pia wajumuishwe? Lakini nimeona wale wanasiasa ambao wanaitwa vigogo wakaenda kule nje wakaanza kusema kwamba Punguza Mizigo inalenga tu uwakilishaji. Huo ni uongo mtupu, kwa sababu mzigo ambao mwananchi wa kawaida anaubeba ni mzigo wa kila mara ya kutopata zile huduma za serikali kule mashinani hasa.
Pamoja na hayo na Wakenya wanakutazama sasa hivi Fred, je, Punguza Mizigo inapendekeza kupunguzwa nafasi za wawakilishi wa wadi na nafasi za wanawake ambao wawakilishi wanawake
Naam. Wajua propaganda ambazo zinapelekwa kule nje na wale ambao wanaupinga mswada huu ni kwamba Punguza Mzigo inapendekeza kutupilia mbali nyadhifa za wanawake. Uongo. Ni kwamba Punguza Mzigo inapunguza idadi ya wodi, ni uongo. Ni kwamba Punguza Mzigo inapunguza idadi ya kaunti, ni uongo. Punguza Mizigo inaimarisha nafasi za wakina mama, kwa sababu tunapendekeza kwamba tutumie vile ambapo tunaiza kaunti sasa hivi kama vitengo vya kuchagua wale wawakilishi katika bunge la kitaifa, na tuchague mwanamke moja, mwanamume moja.
kwa njia gani? Kwa njia gani Fred?
Basi tukifika pale katika bunge, rais anapopendekeza majina kwa mfano ya wale ambao watakuwa katika baraza la mawaziri na alete list ambayo haiambatani na matakwa ya katiba, basi wale wanawake ambao wako mle ndani wanaweza sema kwa heshima kuu, tafadhali rais, rudisha.
Kwa sasa kwa hesabu ya haraka haraka Fred, kwa mfumo uliopo sasa hivi, kwa mfumo tulionao sasa hivi wa katiba ni kwamba tuna wawakilishi wanawake 47.
La pili, naam, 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 naam,
Katika Punguza Mzigo tutakuwa na wawakilishi wangapi wanawake?
tunakuwa na wawakilishi 50 wanawake, wakilishi 50 wanaume katika bunge la kitaifa.
Wanawake. Sasa huo mzigo tutarudi katika swala hilo zima
Kumeundwa bunge, kumeundwa, ngoja kidogo tu, kidogo tu, kumeundwa bunge katika katiba ya Kenya, kipengele cha 93, bunge na bunge kuna seneti na bunge la kitaifa. Ikiwa tutakuwa na wanawake 50 katika bunge la kitaifa na katika bunge la seneti tunasema county itachagua yule ambao wanampenda, basi hata liwe kwamba hawatachagua mwanamke mmoja katika seneti, wale 50 ni tayari thuluthi moja na ya bunge nzima.
bado
Lakini la muhimu, Punguza Mizigo inasema kwamba tutumie wodi kama kitengo cha maendeleo, kwa sababu Wakenya wako wapi? Wakenya wako katika vijiji na wodi. Hapo ndipo mzigo upo, mzigo mzito zaidi.
wacha nimpatie nafasi Mheshimiwa Ndolo aingie katika mjadala huu. Umesikia michango ambayo imetolewa na wazungumzaji hapa. Kwanza nafikiri ni muhimu tukijua wewe unalizungumziaje swala zima la kuna haja ya kurekebisha katiba ya Kenya, na kama ipo haja ni njia gani? Tusubiri BBI au tuende na akina Fred na Punguza Mizigo?
Kwanza mimi ningeomba tu, wakati katiba mpya ilikuja 2010 kulikuwa na kipengele fulani kiliwekwa kwamba lazima itarekebishwa. Hiyo ilikuweko, mawakili lazima anajua, mawakili lazima walikuwa pale wakaamua kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi yangu siwezi kusema kwamba BBI ina makosa saizi. Kwa hayo makosa watu wanaanza kuipiga BBI na hawajafanya kitu chochote, hawajatoa ripoti. Tayari hapa kuna watu wana makosa. Ya pili, juu ya Punguza Mzigo. Punguza Mzigo wameingia na vishindo ambavyo mimi wasivielewi. Unanielewa bwana? Kwa sababu wao toka wameanza walivyopata ile ruhusa ile, wamekuwa na mambo ya kuzunguka na kuzungumza vitu ambavyo kila ukifikiria unaona hawa wana lengo fulani ambazo sisi hatuvielewi. Kwa hiyo sisi tungeomba tu hii katiba watu wasifanyie mchezo wa kujitafutia vitu, kwa sababu hata huyo mkubwa wa Punguza Mzigo mwenyewe hii katiba yeye alikuwa ndani wakati inatengezwa, ukikumbuka.
Ndio.
Eh? Kwa hiyo yeye saizi amekuwa katika hali, mimi nikimwangalia naona tayari amejua mimi sasa vile wakili amesema Hapa tutatengeneza serikali, yeye tayari ameshajiweka sawa sawa. Sisi ndio tutakuwa katika serikali, tutaanza kutoa kina mama. Wameanza kutukana hata kina mama. Na ukiangalia makosa ambao wanafanya wamama zetu hawa, hatukuwaweka pale kwa sababu ya siasa, tuliwaweka pale kuwakilisha wamama. Sasa wao Punguza Mzigo wameanza tena kuipiga BBI na hawajatoa ripoti. Kwa hiyo lazima wao wenyewe wafikirie kwamba saa hii kuna mtu anawatumia. Hawa waangalie sana.
Fred, kuna mtu anawatumia.
Wajua
Kuna watu wanawatumia saa hizi ukiwaangalia yule wale upande na Tanga Tanga baba, ukiangalia
Unahisi ni nani anawatumia, Mheshimiwa Ndolo?
kidogo tu.
mtu gani mwingine atawatumia?
Mimi ningependa kusema wazi, na wacha niseme
Ukiangalia
Ndio, ndio.
wazi, Wakenya wajue propaganda ambazo zinachezwa na watu kama Mheshimiwa Ndolo ni propaganda ambazo hazifai, zinatenganisha Wakenya.
mtu anawatetea pale ni nani?
Ni kweli mnatumiwa na Tanga Tanga?
Hamna sisi, wajua katika kitabu cha Mathayo kuna yule bwana ambaye alikuja akamwambia Yesu, jamani, tumeona mtu anajaribu kutoa wazimu kwa mtu fulani, tulijaribu kumkataza lakini akakataa. Yesu akawajibu, yule yote ambaye hawapingi ama hatupingi ako nasi. Sisi Wakenya wako nasi. Wakenya wamesema mswada huu ni wao, sio wetu tena.
Kuna.
Na kwa hivyo wale ambao wanasema kwamba Punguza Mzigo inaendelezwa na watu fulani ni wamekosa mwelekeo, kwa sababu sisi hatujaona hao watu, na watu ambao wanaunga mkono kwa msingi kwa sababu ya zile vitu ambazo ziko pale katika mswada za kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida amepunguziwa ule mzigo.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Hawa viongozi wote wanajitakia, kwa sababu ukiwa unasema kwamba tunataka kuleta inclusivity, alafu useme unataka kuleta viongozi kutoka kabila tano, ile kujumuishwa kwa watu kwa kweli ni kwamba ikiwa kila Mkenya kutoka Turkana, Homa Bay, wapi, ana zile nafasi za sawa, za usawa za kupata zile miradi, zile services. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio inclusivity ya ukweli. Lakini hawa wanasema tulete vigogo fulani, la, hakuna mtu yeyote ambaye ana ufund ama anasimamia ile Punguza Mzigo isiyokuwa Daktari Ekuru Aukot. Na amesema kwamba Daktari Ekuru Aukot alikuwa katika mmojawapo wale ambao waliunda hii katiba. Kweli kabisa, alikuwa COE. Lakini ujue kwamba katiba ya Kenya iliidhinishwa na Wakenya katika 70%. Wakenya walijipa katiba wenyewe. Ndio maana katika preamble anasema we the people acknowledge and give unto us. Tunajipa katiba hii sisi wenyewe, sio Ekuru Aukot anatupa. Jamani, tuache
Ndio.
Ningependa pendekezo.
siasa duni bana.